Ukweli wa maisha, tajiri na maskini. Katika maisha haya, tajiri na maskini ni watu wawili tofauti. Tajiri anapougua, maskini hukimbia hospitalini kumjulia hali. Kila siku maskini atajitahidi kufika huko na kumwona tajiri. Atahangaika kujua hali yake ilivyo kila siku. Atamuuliza, umeamkaje? Umeweza kula? Daktari amesema nini kuhusu afya yako? Kwa upendo na huruma, maskini atahakikisha kuwa tajiri anapata faraja katika kipindi chake cha ugonjwa. Tajiri anapopona na kurudi nyumbani, maskini hujiondoa taratibu na kurudi katika maisha yake ya kawaida, akihangaika na changamoto zake za kila siku. Siku maskini anapougua, hali inakuwa tofauti kabisa. Tajiri hana nafasi ya kumtembelea, hana muda wa kumjulia hali, pengine hatasikia kuwa maskini alikuwa mgonjwa. Wakati maskini anapopona na kuanza tena maisha yake upya, ndipo atakapokwenda kwa tajiri na kumweleza, siku zote hizi nilikuwa mgonjwa. Tajiri akiwa anashughulika na maisha yake atamwambia, pole sana, sikujua. Haya ndiyo maisha, lakini kumbuka, Mungu wa wanyonge yupo ndani ya kila familia. Kuna yule mtoto atakuja kubadilisha maisha ya familia nzima, mtoto ambaye ataleta nuru na kuinua kizazi kizima kutoka katika hali ya umaskini. Usikate tamaa, naomba uwe mmoja wao. Pambana kwa bidii, tafuta bila kuchoka, fanya kazi kwa uaminifu, na siku moja utakuwa mwanga kwa familia yako na jamii nzima. Mungu akusaidie katika safari yako ya mafanikio.